Pigie Bwana makofi ya shangwe, haleluya. Pigie Bwana vigelegele vya mwaka mpya. Na ninaomba uketi katika uwepo wa Mungu wetu, ukae katika kiti chako cha muujiza, ukae katika uwepo wa Mungu wetu usiku huu wa ajabu, siku hii ya mwisho ya mwaka huu wa 2022. Wapendwa mabibi na mabwana, ninaendelea kuwakaribisha ninyi nyote mnaoabudu pamoja nasi hapa, lakini mamia kwa maelfu ya watu wanaoabudu nasi online, wanaoabudu nasi katika televisions mbalimbali na radio mbalimbali. Hii ni ibada ya mkesha wa mwaka mpya, na ninaona watu wengi sana katika nyumba ya Mungu siku ya leo. Ninaona mtu wa mwisho akiwa kwenye ukuta wa mwisho kabisa, kule mwisho kabisa wa ukuta wa uwanja wa kanisa, ndiko nakumuona mtu wa mwisho pale akiabudu pamoja nasi. Tungemwadhimisha Bwana kwa vigelegele vya shangwe kabisa. Watu ni wengi mno, na najua Mungu atawahudumia watu wake. Neno ambalo tumepewa kwa mujibu wa Kanisa la Kiinjili la Kiluteri Tanzania, neno la kalenda kwa mwaka wa kanisa ni kutoka kitabu cha Wathesalonike wa pili mlango wa 3 mstari wa 16. Nimepewa mstari mmoja tu. Neno ambalo tumepewa na Kanisa la Kiinjili la Kiluteri Tanzania KKKT, neno la kalenda zetu za mwaka wa kanisa, siku hii ya mwisho ya mwaka na mkesha wa mwaka mpya, ni kutoka kitabu cha Wathesalonike wa pili ule mlango wa 3 na mstari wa 16. Wathesalonike wa pili mlango wa 3 na mstari wa 16. Na mimi nawatangulia kusoma katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Kanisa la Mungu liseme amina. Neno la Mungu lasema hivi: Sasa Bwana wa amani mwenyewe na awape amani daima kwa njia zote. Bwana awe pamoja nanyi nyote. Nitarudia tena. Sasa Bwana wa amani mwenyewe, Bwana wa amani mwenyewe, Bwana wa amani mwenyewe na awape ninyi, na awape amani daima kwa njia zote. Amani daima kwa njia zote. Amani daima kwa njia zote. Bwana awe pamoja nanyi nyote. Amen. Na tutulie tuombe. Mungu mtakatifu, Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Mwokozi, mfalme wa amani, kwa mwaka mzima umenipa neema ya kusimama katika mimbari hii, katika ibada za masifu ya asubuhi na jioni, katika ibada za Jumapili na ibada nyingine. Katika mimbari hii umesema na ulimwengu waziwazi. Na leo ni mara yangu ya mwisho tena katika mwaka wa 2022 kusimama katika mimbari hii. Ninakusihi e Bwana, uliyesema na watu wako za daima, ninaomba useme nasi hata leo. Ulitume neno lako mamia kwa maelfu ya watu wengi walioko hapa na wale walio pamoja nasi kutoka mataifa mbalimbali, walioko wilayani na mikoani na katika vijiji vya mbali. Bwana, ninajua kwa hakika utapenda kusema nasi, maana tunaona kiu na shauku. Roho zetu zimengoja, e Bwana, zimengoja. Useme nasi kwa habari ya maisha yetu na kwa habari ya njia tunayoiendea ya mwaka wa 2023. Sema nasi kwa lugha nyumbani kwetu. Sema nasi maana tunakusikia. Useme na mioyo yetu. Mungu Baba na Mwana Na Roho Mtakatifu. Kanisa la Mungu liseme amen. Alafu inua tu mkono wako, mpigie Bwana makofi mengi ya shangwe. Haleluya. Wapendwa mabibi na mabwana, hii ni ibada ya mwisho wa mwaka huu na mkesha wa mwaka mpya. Neno kuu tulilopewa katika kalenda za kanisa linasema Bwana amekuwa pamoja nasi. Haleluya. Bwana amekuwa pamoja nasi. Haleluya. Na yeye ametuvusha katika mapito mengi. Ni kweli tumepita katikati ya maji mengi wala hatukugharikishwa, na tumepita katikati ya moto wala hatukuteketea. Bwana ametuvusha na Bwana amekuwa pamoja nasi, na leo tunasema haleluya. Neno ambalo tumepewa katika mstari huo mmoja wa Thesalonike wa pili mlango wa 3 mstari wa 16 ni neno ambalo linahitimisha waraka wa Mtume Paulo kwa Wathesalonike. Na Mtume Paulo anaandika waraka huo na kuhitimisha kwa maneno yale akisema, Bwana wa amani awe pamoja nanyi. Wapendwa mabibi na mabwana, nilipokuwa ninaitwa kuwa mhubiri wa ibada hii na mkesha huu mkubwa namna hii, na mamia na maelfu ya watu waliokutanika tu hapa, ni watu wengi mno ajabu, lakini wale wanaoabudu nasi, nilimwambia Mungu, je, ungependa kanisa la Mungu lisikie nini? Na ulimwengu, mataifa zaidi ya 152 wanaoabudu pamoja nasi, Mungu ungependa watu hawa wasikie kutoka wapi? Mungu akaniambia katika neno hilo ambalo limepangwa katika kalenda, ambalo ni mstari mmoja tu. Na nikajiuliza maswali, mstari mmoja katika umuhimu wa hizi siku kubwa namna hii, siku ya mwisho ya mwaka, nawezaje kuwa mhubiri wa mstari mmoja? Nikajiuliza, na hawa theolojia waliokaa wakitengeneza kalenda ya mwaka wa kanisa na wakaandalia mstari mmoja, tufanyeje hasa? Lakini Mungu akaniambia maneno hayo yaliyoandikwa, neno langu ni roho tena ni uzima. Na kwa mstari huo mmoja Mungu atapenda kusema na ulimwengu, si tu katika mimbari hii, lakini katika mimbari nyingi zinazohubiriwa leo kwenye kanisa la Kiinjili la Kiluteri, sharika na mitaa, neno hili kubwa ambalo Mungu ametupa kama salamu na neno la kinabii, neno la kitume katika mwaka huu wa 2022 tunapoingia masaa machache yaliyobakia, kama masaa lisali moja karibu na nusu lijalo kuingia katika mwaka mwingine wa 2023. Wapendwa mabibi na mabwana, tunataka kuangalia mambo ya msingi yaliyopo katika kitabu hiki cha Wathesalonike na mambo ya kitheolojia, some theological point of views, mambo ambayo tumeweza kuyaangalia yaliyopo na hoja mbalimbali za kitheolojia ambazo zipo katika mstari huu mmoja ambao ni salamu za mwaka mpya. Kwanza kuna Bwana wa amani. Mungu ni Bwana wa amani. Mungu tunayemwabudu ni Bwana wa amani, ni Bwana wa amani. Lakini pia nikaangalia hata kabla sijazungumza juu ya Bwana wa amani, lakini nizungumze juu ya kichwa cha somo ambacho mimi nimekipa ujumbe maalum katika ibada hii maalum sana ya kumaliza mwaka huu. Na kichwa chetu cha mahubiri, kama utapenda kuandika kwenye diary yako, najua watu wengi wanazo diary zilizoandikwa pia mipango mbalimbali ya mwakani, na tutaomba pia kwa ajili ya hiyo mipango. Na hapa anazungumza juu ya amani, amani daima kwa njia zote. Amani daima kwa njia zote. Amani daima kwa njia zote. Peace at all times and in every way. Peace at all times and in every Way. Peace. Hallelujah. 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 Peace at all times and in every way. Na kile ambacho nataka kuzungumza hapa, amani daima kwa njia zote. 2023, amani daima kwa njia zote. Amani daima kwa njia zote. Peace at all times and every way. Sasa kuna mambo mengi ya kitheolojia ambayo ningependa kuzungumza hapa hata kabla sijafundisha katika hicho kichwa ambacho kinatokana na quotation ya mstari huo wa 16 katika Wathesalonike wa pili mlango wa 3 mstari wa 16. Mungu tunayemwabudu ni Bwana wa amani. Mungu tunayemwabudu ni Bwana wa amani. Yesu Kristo mwenyewe anasema, amani yangu ninawapa na niwapavyo mimi, si kama ulimwengu utoavyo. Amani yangu ninawapa na niwapavyo mimi, si kama ulimwengu utoavyo. Lakini pia katika kitabu cha Wafilipi ule mlango wa 4 mstari wa 7, Biblia inasema hivi, Wafilipi 4:7, amani ya Mungu ipitayo akili za wanadamu iwahifadhi hai. Biblia inasema hivi, na amani ya Mungu ipitayo akili zote itawahifadhi hai mioyo yenu na nia zenu katika Kristo Yesu. Na amani ya Mungu ipitayo akili zote, amani ya Mungu ipitayo akili zote itawahifadhi hai ninyi, mioyo yenu na nia zenu katika Kristo Yesu. Kuna amani ipitayo akili za wanadamu wote. Inawezekana kuna amani nyingi, tuzo za amani zinazotolewa za Nobel, amani mbalimbali, amani nyingi nyingi tu ambazo unaweza ukazungumzia. Lakini sisi tunazungumza juu ya ukubwa wa amani ipitayo akili za wanadamu. Amani ipitayo akili za wanadamu. Amani ipitayo akili zote. Si tu akili za wanadamu peke yake, lakini ipitayo akili zote itawahifadhi hai ninyi katika mwaka wa 2023. Wanaosema amina na waseme amina, wakimpigia Bwana makofi mengi. Haleluya. Mabibi na mabwana, kama kuna kitu tunachokihitaji ni amani. Si amani ya nchi peke yake, si amani ya familia peke yake, lakini amani ya nafsi, moyo uliotulia. Biblia inasema, E Bwana, uniumbie moyo safi na roho iliyotulia ndani yangu. Kuna watu ambao wamefarakana ndani ya nafsi zao, wamefarakana, wana kelele, wana makelele ndani ya mioyo yao, kwa sababu nafsi zao zimefarakana nao. Oh my God. Na wamekosa amani na utulivu nafsini mwao kwa sababu ya mambo ambayo pengine wamefanya katika maisha yao, au kwa sababu ya mambo ambayo wamekutana nayo katika maisha ya kwao. Na kiukweli kwa wakati huu tunahitaji amani ya Mungu katika maisha yetu, hata baada ya COVID-19 na msukosuko mkubwa wa dunia. Amani yangu ninawapa, na niwapavyo si kama ulimwengu utoavyo. Amani ya Mungu ipitayo akili zote. Amani ipitayo akili za watu wote. Hata kabla sijahubiri, ninakutakia baraka za Bwana katika mwaka wa 2023.
Ikiwa kuna watu wanafikiri wana akili ya kuondoa amani yako, neno hili litasimama mbele yako daima likikupigania. Ninajua mapito mnayopitia mahali mahali kwenye familia, mnayopitia kwenye hizo family members, wakati wanafamilia, vita unayopitia kazini, vita unayopitia ofisini, vita unayopitia kwa majirani, vita unayopitia mahali mahali. I know it. Najua pia na idadi ya watesi na watabishaji ulionao waliojipanga wakafikiri watakuweza. Lakini nakutabiria hata kabla sijahubiri, 2023 amani ambayo Mungu anaiachilia usiku huu wa leo ni amani ipitayo akili zote kwa jina la Yesu. Inapita akili za kichawi, inapita akili za hila, inapita akili za fitina, inapita akili za uongo, inapita akili za uzushi. Ni amani ipitayo akili zote. Wako wapi watu wanaonielewa hapa, wanaosema amina? Na wangempigia Jehova vigelegele vya shangwe? Sema haleluya! Amani ipitayo akili. Na kama hiyo amani ambayo Mungu anakubariki nayo usiku huu wa leo, kama neno la kinabii la mwaka 2023 ni neno, ni amani inayopita akili za wanadamu, ni amani inayopita akili zote. Unajua kuna akili mbalimbali zinazoweza kutengenezwa, zinazoweza kuundwa, za kichawi, za kiganga, maarifa ya kipepo, ufahamu wa kipepo, mamlaka za giza, hekima ya kuzimu, chochote kinaweza kikatengenezwa. Lakini Bwana ameapa, amekubariki kwa amani ipitayo akili za wanadamu wote. Na watu wahangaike kwa akili zote, lakini kushinda utashinda, na zaidi ya kushinda katika Kristo Yesu. Washindi wangesema amina kwa vigelegele vya shangwe. Haleluya! Amani ipitayo akili za wanadamu wote. Na amani yangu nimewapa, na niwapavyo si kama ulimwengu utoavyo. Uwe na amani nafsini mwako. Wapendwa mabibi na mabwana, neno ambalo tumeliangalia katika kitabu cha Wathesalonike wa pili ule mlango wa 3 mstari wa 16. Ninaomba urudishe pale. Nataka kufanya angalau ufafanuzi wa mstari huu kidogo. Angalau tunataka kuangalia theological exegesis kidogo. Nataka kufanya ufafanuzi wa kitheolojia. Sasa Bwana wa amani mwenyewe na awape amani daima kwa njia zote. Sasa mimi nataka kuangalia amani daima kwa njia zote. Na hicho ndio kichwa chetu. Amani daima kwa njia zote. Peace at all times and in every way. Amani daima kwa njia zote. Amani daima kwa njia zote. Na hilo ndio jambo ambalo nataka kulisimamia, hoja ya msingi na hoja ya kitheolojia usiku huu wa leo na katika mafafanuzi mbalimbali. Lakini kabla sijahubiri, ningependa kuleta mafafanuzi ya Biblia mbalimbali na kukoti au kusoma Biblia matoleo tofauti tofauti kwa ajili ya kujenga hoja ili uweze kujua Mungu amekusudia nini katika mstari huu mmoja kusema na ulimwengu dunia nzima. Na nimeweka quotation mbalimbali za Biblia ili kukusaidia mafafanuzi angalau kwa uchache. Biblia ambayo nimesoma ni ya Kiswahili tayari, na hapa pana ninaweza nikaangalia Biblia nyingine za lugha ya Kiingereza, matoleo tofauti tofauti ambayo yanaweza kukupa kuelewa angalau kupata ufafanuzi wa kitheolojia katika mstari huu, kuona hoja ya msingi iliyoko. Na hapa nitaanza na quotation ya kwanza, New International Version. Hii ni moja ya Biblia. Katika hicho kitabu cha Wathesalonike anasema hivi: Now may the Lord of peace himself give you peace at all times and in every way. The Lord be with all of you. Hii ni New International Version.
Na hii ndio ambayo tumequote, peace at all times. Nataka kuangalia peace at all times and in every way. Peace at all times and in every way. Amani daima kwa njia zote. Quotation nyingine ya pili ni kutoka King James Version. King James Version Bible anasema hivi: Now the Lord of peace himself give you peace always by all means. Are we together? Macho ubaoni. Niangalieni mimi. Nachoangalia pale ni peace always by all means. Peace always by all means. Na ndio hiyo inayosema amani daima kwa njia zote. Another one, New Living Translation Bible. New Living Translation Bible. Nasema hivi, may the Lord of peace himself always give you his peace no matter what happened. Come on. Punga mkono wako pamoja na mimi. No matter. Asema peace no matter what happens. Amani daima kwa njia zote. Alafu another one, New American Standard Bible. Now may the Lord of peace himself continually grant you peace in every circumstance. Did you get the point? Did you get it? Peace in every circumstance, no matter what. The Lord be with you. With you all. Nimeipenda hii hapa. Peace in every circumstance. Peace in every circumstance. Utanielewa sana baadaye. Hallelujah. Wangapi wanaelewa elewa? Ndio hivi, hata kama wengine tulichelewa kwenda huko tulikokutakiwa kwenda, lakini tukija kanisani tunaponeaga hapo hapo. Hallelujah. Quotation zimeisha bila shaka. Is there another one? Zimeisha. Kwa lugha hizo za Kiswahili na Kiingereza, lakini na Biblia mbili hapa zaidi. Na Biblia moja ya Kongo inaitwa Biblia Kitabu cha Mungu. Biblia Kitabu cha Mungu ni Kiswahili cha Kongo. Na mimi na marafiki zangu wengi ambao wako Kongo. Na hii Biblia ni Biblia ya Kiswahili cha Kongo, inatumika Kongo yote. Biblia hii inasema, wenyewe wanasema Watesalonika, Watesalonika wa pili, watu wa Kongo, Watesalonika. Najua Kiswahili kilizaliwa Tanzania, kikaenda Kenya, kikapata ajali, kikaenda kikaugulia Uganda, kikauguzwa na madrip pale Uganda, kilipofika Kongo kikafia huko. Na Kiswahili cha Kongo anasema Watesalonika wa pili mlango wa 3 mstari wa 16. Hii Biblia inasema hivi kwa Kiswahili yao ya Kongo. Sasa Bwana wa salama mwenyewe awape ninyi salama siku zote kwa njia zote. Awape ninyi salama siku zote kwa njia zote. Bwana awe pamoja nanyi. Salama siku zote kwa njia zote. Salama siku zote kwa njia zote. Wao wa Kongo hawajui kusema amani. Amani kwao wanasema salama. Sawa? Alafu kuna Biblia nyingine ya mwisho. Guess what? Kichaga cha Vunjo. Na hii Biblia yao imeandikwa Biblia Kuimrere Okivunjo. Yaani Biblia kwa lugha ya Kichaga cha Vunjo. Marangu.
My mother tongue. Hallelujah. Na hapa wameandika hivi, Wathesalonike wa pili mlango wa 3 mstari wa 16. Ulalu ndumi oforo amonyi na mwenenge uforo kieri kyose, na mwenenge uforo kieri kyose kwinjia tsose. Uforo kieri kyose kwinjia tsose. Uforo kieri kyose kwinjia tsose. Ndumina kae hamwi nanywe mose. Hayo makofi hayatoshi, ungempigia Bwana makofi mengi. Wapendwa, nimependa kusoma hizi quotations nyingi za Biblia ili angalau kukupa nafasi. Wa theolojia tunasema ni kufanya exegesis, kujaribu kuleta mafafanuzi ya lugha uweze kuelewa pointi, hoja ya msingi, kile ambacho tunataka kuzungumza juu ya amani daima kwa njia zote. Peace at all times in every way. Amani daima kwa njia zote. Biblia inasema ya kwamba na Bwana Mungu sasa, Bwana wa amani, awape amani daima kwa njia zote. Amani daima kwa njia zote. Ni nini maana yake? Na ni kitu gani ambacho tunataka kuzungumza hapa tunaposema kwa njia zote lazima amani iwepo? Alafu tunapoangalia mwandishi wa waraka ambaye ni Mtume Paulo, theolojia bingwa sana katika watheolojia ambao sisi tumefanya kuandika maandiko mbalimbali na kuangalia nyaraka za Paulo, ni miongoni mwa theolojia strong katika Biblia. Na hapa tunapozungumza juu ya amani daima, amani daima, peace at all times and in every way, amani daima kwa njia zote, ni nini maana yake? Na hasa tunataka angalau kufafanua na kuleta hoja za msingi juu ya salamu za kinabii na neno la kifalme katika mwaka wa 2023. Tumeangalia all quotations hizo Biblia mbalimbali, na tumeangalia na kuona umuhimu. Wengine wamesema peace in every circumstance, wengine wamesema no matter happen, haijalishi ni mambo gani, lakini amani wakati, amani daima kwa njia zote, amani daima kwa njia zote, amani daima kwa njia zote. Hata mimi ningependa hata kwenye status yako, hata kwenye sijui madokumenti yako mengine pale, ungeandika tu amani daima kwa njia zote. Wanaohangaika na wewe waache wahangaike, lakini amani daima kwa njia. Ukiona hawaelewi Kiswahili andika Kiingereza. Ukiona Kiingereza hicho cha Marekani hawakielewi andika hiki. Ukiona hawaelewi hivi andika kilugha cha kwenu. Na mimi nimewahubiria leo, kama hamuelewi vyote mpaka Kiswahili, basi muelewe Kichaga cha Marangu. Bwana asifiwe. Lakini peace at all times and in every way. Wapendwa, aliyeandika waraka huu ni Mtume Paulo. Mtume Paulo anapoandika waraka huu ni miongoni mwa watu ambao waliwahi kuona amani kwa njia zote katika maisha yao. Katika mambo ambayo Paulo mtume amefanya ni moja ya safari tunazosema safari za kimisionari za Paulo. Wainjilisi hawa waliosoma theolojia, wainjilisi hawa wamesoma theolojia wanafahamu. Kina mwinjilisi Endi soma theolojia kule Mwika, wanajua safari za Mtume Paulo na safari ngapi ambazo amesafiri, safari za mawimbi, kuvunjikiwa na merikebu na kupata shida, safari za Paulo. Wamesoma hawa theolojia, wamesoma na wanafahamu. Na Paulo mtume katika safari alizowahi kusafiri, amesafiri safari nyingi, na safari kadhaa zilimletea msukosuko mkubwa Na maisha yake ni maisha ambayo pia yamewahi kukutana na kukosa au kukosekana kwa amani katika maisha ya Paulo. Kwa hiyo anapoandika peace at all times and in every way, and in every way, au amani daima kwa njia zote, anafahamu. Na mimi ninajua visa vingi vya Mtume Paulo, lakini katika kisa kimojawapo ambacho nitapenda kusoma anapoandika waraka huu wa Wathesalonike, nimeona visa vingi vya Paulo, lakini nataka kuzungumza kisa kimoja tu ambacho kinataka kuthibitisha waziwazi juu ya amani daima kwa njia zote, na ya kwamba Mungu tunayemtumikia ni Mungu wa amani. Tafadhali, kisa hiki kinapatikana katika kitabu cha Matendo ya Mitume, ule mlango wa 27 mstari wa 33 mpaka wa 34. Hapa tunazungumza juu ya Paul and peace, Paulo na amani. Kama unaandika, unaweza ukaandika kwenye diary ya kwako, Paulo na amani, oh, Paul and peace. Katika kitabu cha Matendo ya Mitume ule mlango wa 27 mstari wa 33 mpaka wa 44. Matendo ya Mitume 27 33 mpaka 44, Biblia inasema hivi: na kulipokuwa kukipambauka, Paulo akawasihi watu wote wale chakula, akisema, leo ni siku ya 14 kungoja na kufunga, hamkula kitu chochote. Basi nawasihi mle chakula, maana itakuwa kwa wokovu wenu, kwa maana hapana hata unywele wa kichwa cha mmoja wenu utakaopotea. Alipokwisha kusema hayo, akatoa mkate, akamshukuru Mungu mbele yao wote, wakaumega, akaanza kula. Ndipo wakachangamka wote, wakala chakula wenyewe. Na sisi tuliokuwa ndani ya merikebu tulipata watu 276, watu 276. Walipokwisha kushiba, wakaipunguza shehena ya merikebu, wakiitupa ngano baharini. Kulipokucha hawakuitambua ile nchi, ila waliona hori yenye ufuo, wakashauriana kuiegesha merikebu huko kama ikiwezekana. Wakazitupilia mbali zile nanga na kuziacha baharini, pamoja na kuzilegeza kamba za sukani. Wakalitweka tanga dogo ili ushike upepo, wakauendea ule ufuo. Lakini wakafikia mahali palipokutana bahari mbili. Note, mahali palipokutana bahari mbili. Kwa lugha ya hapa pwani tunasema mkondo bahari. Mkondo bahari hapa Tanzania uko Nungwe, na mahali pengine ambako pana mkondo bahari lakini ni kama pana mto una cross kwenda Zanzibar ni Msasani. Wakati unaenda Zanzibar ukifika Msasani lazima utajua umefika Msasani tu. Lazima meli itikisike, lazima. Ukiwa unaenda Pemba huko si Unguja, ukifika Nungwe lazima utaelewa mahali ambako pana ufukwe au mkondo bahari. Lakini sasa huo ni mkondo bahari. Hapa ni bahari mbili. Tanzania hakuna bahari mbili zinazokutana. Hapa ni bahari mbili zinakutana. Ni mahali ambako pana tufani na mawimbi ya hali ya juu, mahali bahari mbili zinakutana. Hapa tuna mikondo ya bahari na wakati mwingine tuna mahali mito ina cross, kwa wale ambao tumekwenda Zanzibar. Lakini wakafikia mahali palipokutana bahari mbili, wakaegesha merikebu, omo ikakwama, ikakaa isitikiswe, bali tezi ilikuwa imefumuliwa kwa nguvu za mawimbi. Shauri la askari lilikuwa kuwaua wafungwa, mtu asiogelee na kukimbia. Bali akida akitaka kumponya Paulo akawazuia wasifanye kama walivyokusudia, akawaamuru wale wawezao kuogelea wajitupe kwanza baharini wafike nchi kavu. Nao waliosalia hawa juu ya mbao na hawa juu ya vitu vingine vya merikebu, na hivyo watu wote wakapata kuifikilia nchi kavu salama. Haleluya. Wapendwa mabibi na mabwana, Nachotaka kuzungumza hapa, nazungumza juu ya kwanza, kwa sababu ya muda wangu. Paulo mtume anapoandika waraka huu wa Wathesalonike, anakumbuka moja ya visa vingi alivyokutana navyo katika safari ya maisha. Kama ambavyo na wewe una safari nyingi za maisha yako zina matukio mbalimbali. Lakini mojawapo ni safari hii ambayo walikuwepo wasafiri na walikuwa wanatoka huko katika bara za Asia na wakawa wanapelekwa huko Italia. Na merikebu hii ilikuwa inaelekea Italia. Na merikebu kulikuwa kuna watu 276 kama Biblia inavyosema. Na wakafika njiani wakakutana na tufani, kama unasoma pamoja nami, wakakutana na tufani iliyoitwa kimbunga kilichoitwa Eurakilo. Ukisoma katika hicho kitabu chote cha Matendo ya Mitume mlango wa 27 utapata hiyo historia. Hicho kimbunga au huo upepo ulioikumba merikebu ya kina Paulo ulinukuliwa kama Eurakilo. Eurakilo ni kama ambavyo tumesikia vimbunga, na kile kilikuja mpaka kikaishia hapa katikati. Mnakikumbuka kinaitwa kimbunga gani kile? Jobo. Kinaitwa Jobo, ambacho kilitangazwa Dar es Salaam yote inapinduliwa, lakini tukasimama kwenye madhabahu hii. Baadaye tukasikia tena CNN wanasema kimbunga kilikuja ila kikakutana na kikubwa zaidi kinzani, kimbunga chenyewe kikarudia huko kilikotokea. Kwa hiyo vipo vimbunga vingi, tuna tsunami na vimbunga vingine vingi, na nchi mbalimbali zinazokumbwa na vimbunga kama huko Malaysia na kwingine ambako sitaki kuzungumza. Lakini Eurakilo ni moja ya kimbunga ambacho Paulo alikutana nacho njiani, ambacho anakumbuka kabisa kwamba moja ya tufani ambayo alikutana nayo. Paulo anapelekwa Italy kama mfungwa na anapelekwa huko kwa habari ya kesi ya kwenda kusimama kwa Kaisaria au kwa Kaisari. Lakini nachotaka kuzungumza hapa, nataka kuzungumza juu ya katika tufani waliopata na wakakaa kwenye bahari kwa muda mrefu. Na Biblia ninayosoma inaniambia walipofika mahali wakakutana na bahari mbili zinapokutana. Lakini juu ya maisha ya kawaida ya Paulo, anakumbuka msukosuko huu mkubwa ambao ulitokea katika maisha ya kwake. Wapendwa mabibi na mabwana, Paulo alikutana na kimbunga ambacho kilileta msukosuko mkubwa na tufani kubwa katika maisha yake, na kinakumbukwa kama Eurakilo, ambalo ni jina la kimbunga kama nilivyosema. Lakini katika maisha haya ya kawaida tuna tufani na vimbunga ambavyo tumekutana navyo katika mwaka wa 2022. Hatutasahau vimbunga vya COVID-19 vilivyokumba dunia nzima. Lakini kuna misukosuko ambayo umekutana nayo. Misukosuko ya kiuchumi, misukosuko ya kifedha, misukosuko ya kifamilia, misukosuko ya kindoa, misukosuko kazini, misukosuko ofisini kwako, misukosuko mbalimbali ambayo umekutana nayo. Na wewe una kimbunga cha kwako au una eurakilo yako. Na ukikaa hivi hata ukifunga macho unaona kabisa eurakilo yangu ndio hii hapa niliyokutana nayo. Eurakilo yangu ndio hii hapa niliyokutana nayo. Una crisis, una vimbunga ambavyo vimepiga maisha yako. Na hata mwaka huu umekuja kwenye ibada hii, una madeni benki, una madeni vikoba, una madeni sakosi, una makesi, una kesi nyingi mahakamani, una vimbunga ambavyo vimepiga maisha yako, na umekuja kwenye ibada hii na una msukosuko wa ndani na msukosuko wa nje. Acha nikuambie kwa neno la Bwana, tufani ijapovuma sana moyoni mwako, bora tufani zinazokuja kwa njia ya vimbunga kama hivi ni tufani za nature, lakini unaonaje tufani inayovuma sana moyoni mwako? Tufani napo sana moyoni mwangu na Kuona pakuji mkononi unificha, unificha, unificha adui hata. Na hiyo tufani ya moyoni. Zipo tufani nyingi. Hii ya Eurakilo ya Paulo cha mtoto, tufani ya moyoni, tufani ya moyoni, tufani ya moyoni. Wapendwa, leo hatupo kwenye merikebu, hatupo baharini, hatupo kwenye mkondo bahari, lakini tufani moyoni, juu ya uchumi, juu ya hali ya fedha, juu ya magonjwa, magonjwa ya kansa, magonjwa ya figo, magonjwa ya moyo. Wengine wako India saa hizi wanaabudu na sisi wakiwa hospitali, wengine wako mahospitalini kwa operation mbalimbali. Tufani ya moyo. Na kila mtu aliyeko kwenye ibada hii ana tufani ya kwake ya moyoni. Una eurakilo ya kwako ya moyoni. Najua nikizungumza eurakilo wengine hamnielewi kabisa. Mchungaji anazungumza nini? Lakini tufani, Matendo ya Mitume 27 ule mstari wa 14. Wakorintho, Matendo ya Mitume, excuse me, Matendo ya Mitume 27 mstari wa 14. Nataka uone hiyo, hata hiyo tu yenyewe eurakilo inaandikwaje. Baada ya muda mchache ukavuma upepo wa nguvu wa namna ya tufani uitwao Eurakilo. Unaandikwa vile. Manake na wewe una eurakilo la kwako ni eurakilo, sio eura robo, eura kilo, mzigo wa haja, kilo, eura kilo ya kwako. Uko kazini kuna lieura kilo la kwako. Uko kwenye ndoa una lieura kilo hilo. Uko kwenye familia una lieura kilo hilo. Na Biblia inasema hivi, katika kimbunga ambacho kilikumbana na maisha ya Paulo, ndipo Paulo akawaambia wale watu ndani ya merikebu, wanaume msiogope. Mungu yule ninayemtumikia amemtuma malaika wake akaniambia, hakuna mfupa utakaovunjika wala hakuna unywele utakaodondoka chini, lakini tutavuka wote salama. Na mimi nataka niwaambie kwamba hata katika mawimbi ya namna gani, ninajua ya kwamba tunavuka hivi leo. Tunapovuka hauvuki na hiyo tufani. Mungu atakuondoa kwenye tufani ya moyoni iliyovuma sana mwaka wa 2022. Ninakutangazia a very divine changes katika maisha ya kwako. Sema amina, alafu mpigie Bwana. Hallelujah. Wakati Paulo ameongea hivyo, ndipo Biblia inasema wakala, akaomba, akawapa chakula watu 100 na 276 wakala. Walipomaliza kula wakachangamka. Ilikuwa ni meli iliyobeba wafungwa na wafanyabiashara. Wakachukua baadhi ya shehena ya ngano wakaitupa baharini. Paulo akawaombea watu na kuwapa chakula. Lakini waliposogea mbele kidogo, Biblia inasema wakakutana na bahari mbili zilinapokutana. Wakakutana na mahali ambako bahari mbili zinakutana.
Na wenyewe hawakujua ya kwamba hapo mahali ambako bahari mbili zinakutana, kwa sababu mtu yoyote anayeendesha meli, yoyote, kapteni wa meli na mabaharia wanajua kwa hakika ya kwamba ukifika mahali ambako ama pana mto una cross ndani ya maji kwenye bahari, ama pana mkondo bahari, mahali ambako maji yanazunguka. Hapa Tanzania nimesema tuna Nungwe na hapa Msasani ni kama pana mkondo wa maji ambao una cross pale. Hata captain akifika, hata wakati mnafika tu mnaambiwa kwamba mnapita mahali fulani ambako sio mahali salama sana. Na hata wakati fulani huko Nungwe iliwahi kutokea ajali ya meli, kwa sababu ni mahali hatarishi sana. Wavuvi wa baharini wanajua, na ni mahali hatarishi. Wale ambao wamesafiri waki cross Atlantic Ocean, kuna wakati ambao madege yanayo cross ni makubwa, mainjini mengi, lakini ukiwa angani hapo juu, wakati una cross kwenda labda kutoka Amsterdam kwenda kutoka Amsterdam kuja Tanzania au kuja Afrika, lakini pia kutoka Amsterdam pia kwenda Marekani, kuna mahali ambako pia unafika unakuta ndege inatikiswa kwa sababu ya hali ya hewa, na wakati mwingine unapo cross bahari hata juu angani unakuwa kuna shida kwa sababu ya misukumo mbalimbali. Lakini mimi sizungumzi haya mambo ya kijiografia wala sina mpango huo. Nataka kuongelea juu ya bahari mbili zinapokutana. Bahari mbili zinapokutana. Mabibi na mabwana, katika maisha ya kawaida kuna mambo ambayo yanaweza yakakutana na wewe kwenye maisha ya kwako. Unfortunately, yanatokea tu kwamba yamekutana na wewe kwenye maisha ya kwako. Na 2022 kuna mahali ambako bahari mbili zilikutana. Mimi nakumbuka mambo mengi, lakini pengine nitazungumza machache, mambo ambayo bahari mbili zilikutana. Kwanza kabisa tunazungumza juu ya msukosuko wa bahari mbili kukutana. COVID-19 ilipokutana na vita vya Ukraine, dunia nzima, madhara makubwa. Bahari mbili zinapokutana, COVID-19, vita vya Ukraine na Russia au Urusi, vita vya Ukraine na Urusi vinapokutana na COVID-19. Ndio kwanza tunatoka kwenye COVID-19, tunataka angalau kupumzika na dunia ipumzike. Hawa wanapata shida Ukraine, na madhara yake ni makubwa makubwa kabisa. Ni msukosuko wa dunia nzima, lakini pia umeleta tufani za moyoni. Watu wengi wamekosa ajira, watu wengi wamefilisika, makampuni mengi yamefungwa, maisha ya watu yameharibika, kazi za watu zimepotea, maisha ya watu yana msukosuko, na watu wanapitia kwenye crisis, financial crisis na economic crisis, msukosuko wa kiuchumi na msukosuko wa kiroho na msukosuko wa kifedha katika maisha ya kawaida. Mabibi na mabwana, kile ambacho nataka kuzungumza hapa nasema ni bahari mbili zinapokutana. Na usiku wa leo nataka kuzungumza na watu wachache ambao bahari mbili zimekutana katika maisha ya kwao, na umefika mahali ambako huo msukosuko ni mkubwa kuliko ule wa Eurakilo uliokutana nao. Pengine ni magonjwa ya kurithi, umekutana na upande wa baba na upande wa mama. Magonjwa ya kurithi yametokea upande wa baba na upande wa mama. Hawa wana kansa, hawa wana kisukari, hawa wana kisukari, hawa wana kichaa, hawa wana magonjwa ya figo, hawa wana magonjwa yasiyoambukiza, lakini magonjwa ambayo yanakutana katika mwili. Umeenda hospitali, umejikuta una uvimbe, wamemaliza uvimbe wakakwambia kuna kansa. Bahari mbili zinapokutana katika maisha ya kwako, lakini ni maisha yaliyobeba msukosuko na msukumo mkubwa kwenye maisha ya kwako, magonjwa ya kurithi ya pande zote mbili na uzazi. Lakini kuna madeni na vifo vinapokutana. Una deni alafu mtu aliyetegemewa anakufa. Mabibi na mabwana, yupo mwanamke mmoja mjane wakati wa Elisha. Yeye alikutana na bahari mbili kwenye maisha ya kwake. Alikuwa ana deni, the same time mume wake akafa. Mume wake akafa. Na amekufa akaacha watoto wanauzwa. Na huyu mama akaenda kwa Elisha akamwambia, bahari mbili zimekutana kwenye maisha ya kwangu. Kwanza deni, pili kifo cha mume wangu, na ameniachia deni na watoto wangu wanauzwa. Ukumbuke nazungumza juu ya kichwa kinachosema amani daima kwa njia zote.
Elisha akamuuliza, una kitu gani nyumbani? Na ndio neno kuu ambalo limetuongoza katika mafungo ya siku 40. Una kitu gani nyumbani? Akasema, mtumishi wako sina kitu isipokuwa chupa ya mafuta. Akamwambia, nenda kauze. Kwa nini? Alikuwa na tufani moyoni. Can you imagine bahari mbili zinapokutana katika maisha ya moyo wa kwako? Bahari mbili zinazokutana, mambo mawili magumu yanapokutana na wewe kwenye maisha ya kwako ya kawaida. What do you feel? Na mimi nataka niwaambie katika ibada hii, ndani ya tufani za moyoni kuna bahari mbili zimekutana. Huyu mwanamke alikutana na madeni na vifo. Kifo kikakutana na deni. Bahari mbili zimekutana. Unaweza kuangalia yule mwanamke njia aliyokuwa anaijia kanisani, alipokuwa anajia hilo kanisa, alipokuwa anamjia mtumishi wa Mungu Nabii Elisha. Unaona hayo machozi aliyokuwa analia njiani. Unaona alivyokuwa anajiuliza, hivi kwanza ninaenda kwa Elisha atanisaidia nini ikiwa mume wangu alikaa kwenye hiyo madhabahu kwa miaka zaidi ya 30 na hapakuwa na majibu mpaka mume wangu amekufa. Lakini nitaenda tu. Anaenda, Biblia inasema akaenda asijue anakokwenda. Kuna watu wamekuja kwenye ibada hii wanajiuliza, hivi hata ibada hii itanisaidia nini kama nimeabudu tangu Januari mpaka leo ni siku ya mwisho, bado sina majibu ya kwangu. Acha nisimame hapa kama Elisha kukuambia amani daima kwa njia zote, na Mungu atakupa majibu kwenye ibada hii. Inawezekana umeabudu tangu Januari mpaka leo, lakini leo ni siku ya kwako. Wako wapi watu wanaoamini pamoja nami, wanaosema leo ni siku ya kwangu? Wangempigia Jehova na vigelegele vya shangwe. Piga tena Yesu asikie. Haleluya! Biblia ninayosoma inaniambia huyo mwanamke akaenda akamwambia Elisha, watoto wangu wanauzwa. Elisha akampa maneno yaliyobeba au neno la kifalme. Una kitu gani nyumbani? Nyumbani. What do you have in your house? Una kitu gani nyumbani? Na mimi sizungumzi mambo ya uchumi. Tumefundisha sana hapa hilo somo la uchumi kwa siku 40 na mafungo ya siku 40. Watumishi wa Mungu wamezungumza sana juu ya kitu fulani ulichonacho. Na mimi nataka nikwambie, Mungu alimwambia Musa mambo mawili. Alimwambia Musa swali hilo hilo, una kitu gani mkononi? Na kuna watu hata mmekuja hapa unajiuliza masaa mawili baadaye tunapoingia mwaka wa 2023, hivi ninaanzaanzaje hapa nilipo? Nataka nikuambie, kila mtu ana kitu alichonacho mkononi mwake. Na hicho kitu ulichonacho ambacho umekidharau kwa miaka mingi, kutoka hapo hicho kitu kitakusaidia kwa jina la Yesu Kristo. Hakuna mtu ambaye atakuwa failure. Hakuna failure wa 2023. Watu wote mtashinda, na zaidi ya kushinda, na washindi wangesema amina, na washindi wangempigia Jehova vigelegele vya shangwe. Sema haleluya. Inua mkono wako wa kuume, sema hivi, sema nina kitu mkononi mwangu, nina kitu mkononi mwangu, nina kitu mkononi mwangu. Alafu mpigie Jehova vigelegele vya shangwe. Haleluya. Elisha akamwambia, una kitu gani mkononi? Akasema, sina kitu isipokuwa nina chupa kidogo cha mafuta. Kama nenda kaazime vyombo vingi vya mafuta. Wapendwa, moja ya kitu ambacho nitaendelea kupiga kelele na nitazungumza bila haya ni kwamba ni muhimu sana, ni muhimu sana kanisa liwe na majibu ya watu. Ni muhimu sana, ni muhimu sana. Na tuombe pia Mungu awainue wahubiri ambao wakisimama kwenye mimbara angalau kwa dakika, kwa robo saa, kwa nusu saa, kwa lisali moja, kuwe na majibu ya maisha ya watu. Na mimi ninakuombea ibada hii ya usiku huu wa leo iwe na majibu kwenye maisha ya kwako. Wako wapi watu wanaosema napokea majibu ya kwangu katika maisha ya kwangu? Wako wapi wanaopokea? Wangempigia Jehova vigelegele vya shangwe. Haleluya. Lakini pia watumishi wa Mungu mlioko kanisani, wachungaji na mapadri na wengine mnaomtumikia Mungu, mjue ya kwamba mna wajibu na mna majibu ya watu. Unapokwenda kanisani kwenda kutumika kwenye ibada, ujue una majibu ya watu.
Kama Mungu amekupa nafasi ya kuwepo kwenye mimbara, amekupa nafasi ya kuwepo kwenye madhabahu, uwe na majibu ya watu. Watu wana maswali mengi. Hata ninyi mmekuja hapa, kila mmoja ana swali la mwakani. How, where, when. Kuna watu hapa hamna ada za watoto wenu. Hakuna ada za wanafunzi wako vyuo, wa sekondari, na ni masaa mawili sasa Januari hiyo hapa. Tufani ya moyoni. Hebu punga mkono pamoja na mimi. I can see you. Nataka nione macho yako, eye contact. Nataka pia nione mkono wako. Na umekuja hapa na unajiuliza hivi nafanya nini? Na mimi siwezi kukaa hapa nihubiri mwanzo mpaka mwisho nisikuambie. Elisha akamwambia yule mwanamke, una kitu gani mkononi mwako? Una uwezo gani? Hatuko hapa kukufanyia harambee ili uweze kulipa ada ya mtoto. Lakini kuna kitu ulichonacho, kiwe ni karama, kiwe ni kipawa, kuwe ni uwezo, uwe ni uelewa, uwe ni utashi. Nyinyi wa Dar es Salaam hata kujua njia ya kuzunguka hapa Dar es Salaam, wengine tulikuja hapa tulikuwa tunapotea asubuhi na jioni kila siku. Hata kujua njia ya kwamba hapa ni Magomeni. Mimi nilikuwa najiulizaga zamani nilipokuja Dar es Salaam, nikawa najiuliza nasema hivi, hao watu wanajuaje vituo vya daladala? Wanajuaje? Maana yake tulikuwa tunaduka Kariakoo. Tukiondoka jioni unaona kila mtu anaondoka. Huyu wa Mwananyamala anaenda anajua kituo cha Mwananyamala. Pale Kariakoo najiuliza, hivi wanaandika kwenye diary? Wanajuaje? Wewe inawezekana haujui. Mimi nilijiuliza haya maswali. Hata Masai mmoja alikuja Dar es Salaam akakuta kuna mataa. Akaangalia akasema, mataa yanaongoza magari. Hii mataa na dereva nani ana akili? Hebu punga mkono wako pamoja na mimi. Masai mmoja anaitwa Molel yuko pale. Anauliza, magari haya na dereva nani ana akili? Mataa na dereva nani ana akili? Kwa hiyo usije ukaona ni kitu cha kawaida sana. Kuna wengine mko hapa, kuna wengine mko abroad, kuna wengine Mungu amewapa macho mawili, kuna wengine mna mikono, mna miguu, kuna vitu ambavyo unavyo na Mungu atavitumia hivyo kuleta majibu katika maisha ya kwako. Washindi wangesema amina, halafu mpigie Bwana vigelegele vya shangwe. Mungu atatumia hivyo kuleta majibu. Lakini nazungumza juu ya magari ya chuma 600 ya Farao yalipokutana na bahari ya Shamu. Nazungumza juu ya bahari mbili, matatizo mawili yanapokutana ndani ya moyo wa mwanadamu mmoja. Yaani magari 600 ya chuma ya Farao, halafu na bahari ya Shamu mbele yao, bahari mbili zinapokutana. Biblia inasema ya kwamba hapo ndipo Musa alipoinua ile fimbo ambayo Mungu alimwambia una kitu gani mkononi? Musa akaanza kupiga yowe. Mungu akamwambia Musa, nyosha fimbo ulionayo mkononi. Mungu anaokoaga na uwezo ulionao. Na kila mtu ana uwezo wake alionao. Wewe usiangalie watu wengine uwezo wao, angalia uwezo wako ulionao. Wako wapi watu ambao wananielewa sawa sawa? Bahari mbili zinapokutana, matatizo mawili yalipokutana, bahari ya Shamu, magari 600. Kilichomuondoa Musa ni fimbo mkononi mwake. Na ukiangalia uzito wa mambo haya mawili, ukiangalia bahari ya Shamu ni kubwa, ukiangalia magari 600 ya chuma ya Farao ni makubwa, ukiangalia kitu kilichokuwa kinyonge kuliko vitu vyote ni fimbo ya Musa. Oh my God, si kama nimeongea na watu wangapi hapa. Nasema amani daima kwa njia zote. Amani daima kwa njia zote. Hebu mwambie jirani yako, amani daima kwa njia zote. Mwambie tena, amani daima kwa njia zote. Peace at all times and in every way. Biblia inasema hivi, bahari ni kubwa, Farao na jeshi lake ni kitu kikubwa, magari 600. Kitu kilichokuwa kidogo katika vyote ni fimbo kavu ya mti, lakini kitu kilichoweza mambo yote ni fimbo kavu ya mti. Uliponyoshwa juu ya bahari, bahari yenyewe iligawanyika. Magari 600 alipoingia, fimbo ile ile Mungu alimwambia Musa, sasa nyoosha tena Fimbo yako juu ya bahari ili magari ya Farao yaondolewe na Farao apate kujua ya kwamba yupo Mungu anayeishi, na magari ya chuma yakazamishwa, fimbo ya mti ikavuka ikaendelea mbele. Na mimi nataka nikwambie, katika hayo mambo makubwa mawili yaliyokutana kwenye moyo wako, hicho ulichonacho ni kitu kidogo, lakini kitayaweza yote. Na Biblia inasema ninayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Sema haleluya, halafu mpigie Bwana makofi mengi ya shangwe na vigelegele. Haleluya. Na acha nikwambie asubuhi ya leo ya kwamba Farao akajaribu kucross ndani ya maji ili amfuate Musa, amkamate, amrudishe Misri. Nishawahi kufundisha hapa nikasema your past will follow you. Sometimes your past, zamani zako zinaweza zikakufuata. Zamani za ufukara, zamani za umaskini. Na kuna wakati mwingine kila mara ukiangalia nyuma unaona kama nataka kufilisika nini? Nataka kurudia kule baba zangu walikotoka nini? Nataka kupata shida gani? Sijui kitu gani. Nataka kufanya nini? Your past will follow you. Lakini I have a good news ya kwamba zamani zako zikikufuata usimwache Mungu. Mungu akiwa pamoja nawe, hiyo zamani itakufuata sana, lakini haitakaa ikufikirie kwa jina la Yesu Kristo. Wako wapi watu wanaonielewa sawa sawa? Ndipo Biblia inasema Mungu akaweka ukuta wa moto, lakini pia Mungu akayaendea magari ya Wamisri akalegeza matairi yao. Wale Waebrania walikuwa wanatembea kwa miguu ndani ya maji kwenye bahari, wanatembea kwa miguu, wanatembea kwa miguu. Alafu wale wengine wa Misri wanatembea na magari ya chuma ili kwenda kuwakamata wale wa Misri, wale Waebrania au Waisraeli wawarudishe Misri. Nataka nikuambie, katika taabu uliowahi kutoka hautakaa urudia hapo kwa jina la Yesu Kristo. Hata kama kuna mapepo yanakufuatilia, hayatakaa kurudishe pale. Hata kama kuna mizimu inakufuatilia, haitakaa kurudishe pale. Hivi kuna watu wanaonielewa hapa, wanaosema chochote kinachonifuatilia, hata kama kuna mkosi, hata kama kuna balaa, hata kama kuna kisirani, hata kama kuna balaa ya namna gani inayokufuata, haitakaa kurudishe pale ulipotoka. Kama umetoka, umetoka. Wako wapi watu wachache hapa wanaosema nimetoka kwenye umasikini, umetoka kwenye magonjwa, umetoka kwenye laana ya ukoo, umetoka kwenye mateso, umetoka mahali ambako Afrika imetoka, hatutakaa turudi pale, no matter what. Wako wapi watu wanaonielewa hapa? Angempungia Jehova vigelegele vya shangwe. Piga makofi Yesu asikie. Ikiwa umetoka kwenye njaa, hautakaa urudi kwenye njaa. Hata kama kuna watu wanaokufuatilia ili wakurudishe, watakufuata usiku kucha na mchana kutwa, hawatakaa wakupate. Wanakuona hivi, yule pale, yule pale, yule pale, yule pale, yule hapa, tutamkamata hapa, tutamshika hapa, kwenye kesi hii hatatoka, kwenye mashtaka haya hatatoka. Oh my God, watakufuata sana. Magari yao yatalegezwa, hila yao italegezwa, ufahamu wao utalegezwa, watakufuata na uchawi wao, hawatakaa wakupate. Wako wapi watu wanaosema amina hapa? Wangepiga vigelegele vya shangwe. Piga Yesu asikie. Wamisri, usiogope wanaokufuata ikiwa wana magari ya chuma na wewe unakwenda by foot. Wengine walikuwa ni wajawazito, wengine walikuwa ni wagonjwa, wengine walikuwa ni wabibi wazee. Kuya ndiye kimbu wame kunjiri mechumi hapo Musa. Musa, siwezi kutembea kwa mwendo huo, punguza mwanangu. Napunguza mwanangu, nasikia na kisungusungu. Na hawa wana engine na magari ya chuma, lakini hawakuwakuta wateule. Wateule wa Mungu hata mfuatiliwe na magari ya chuma, hamtakampatikane. Wako wapi watu wanaosema amina hapa? Hawatawakuta, watawafuata sana. Ukiwaangalia nyuma utawaona, lakini hawatakaa kukamata, hawatakaa kufikie. Wako wapi watu wanaosema uchawi hautanifikia, mapepo hayatanifikia, vita havitanifikia? Kama kuna watu wameroka, come on, pigia Jehova vigelegele vya shangwe, piga Yesu asikie. Haleluya! Watesi watakufuata sana, ila hawatakaa wakufikie. Na leo ninakuwekea vaccine.
Kwa mamlaka niliyopewa na kanisa na kwa mamlaka niliyopewa na Yesu Kristo, ninakuwekea chanjo ya watesi kukufuatilia na hawatakawa kufikie kwa jina la Yesu Kristo. Wanaosema amina waseme amina. Chanjo ya pili ambayo ni booster. Wako hapa watu wanaelewa hapa? Chanjo ya pili ambayo ni booster, ninakuambia kwa neno la Mungu aliye hai leo kwenye maisha ya kwako. Oh my God, oh my God, oh my God, oh my God, oh my God. Hey! Nione watu waliovurugwa kwanza hapa usiku huu wa leo. Nione watu waliovurugwa usiku huu wa leo. Nione watu waliovurugwa usiku huu wa leo. Pigie Jehova vigelegele vya shangwe. Haleluya! Mungu wako, Mungu wako atakuwa msaada utakaoonekana tele wakati wa mateso kwa jina la Yesu Kristo. Msaada utakaoonekana tele. Wako wapi watu wanaosema msaada utakaoonekana tele? Msaada utakaoonekana tele. Msaada utakaoonekana tele. Mungu kwetu sisi ni kimbilio na nguvu. Mungu kwetu sisi ni kimbilio na nguvu. Mungu kwetu sisi ni kimbilio na nguvu. Hebu nijaribu tena eti. Mungu kwetu sisi ni kimbilio na nguvu. Wako wapi watu wanaosema bahari mbili zikikutana hata hapo nitavuka? Mungu kwako ni kimbilio na nguvu, msaada utakaoonekana tele wakati wa mateso. Sema amina. Halafu mpigie Jehova vigelegele vya shangwe. Haleluya. Mabibi na mabwana, wapo watu ambao bahari mbili zilikutana katika maisha yao. Ukoma na njaa vilipokutana ndani ya wenye ukoma. Tufani za moyo. Ukoma alafu njaa. Kwa habari ya wenye ukoma wanne kule Samaria, mavi ya njiwa yanauzwa kwa vipande 30. Hakuna chakula. Wanawake wawili walizaa watoto wakawatafuna, mmoja akamla, wakachemsha wakala. Wa pili alipoamka asubuhi, huruma ya mama, akasema mtoto wangu hawezi kuliwa. Wakaenda kwa mfalme Suleimani. Wakaenda kwa mfalme aliyekuwepo, mfalme wa Sham, mfalme wa Israeli huko Samaria. Wakamwambia mfalme, tazama, huyu mwanamke amekula mtoto wangu jana kwa kiwango cha njaa hiyo, na leo tumemwambia tumtokose mwanawe, amekataa. Mfalme akararua mavazi yake, akajiapisha, akasema majira kama haya jioni, kama roho ya Elisha itambakia, nisipomuondoa Elisha ambaye ametuletea njaa juu ya uso wa nchi. Elisha akamwambia, si mimi niliyeleta njaa, lakini dhambi yenu imewatenga ninyi na Mungu wenu. Elisha akatabiri, panapo majira kama haya jioni ya leo, Samaria unga mzuri utauzwa kwa shekeli. Nataka kuzungumza nini? Nataka kusema ukoma na njaa vilipokutana ndani ya wenye ukoma wanne, waliamua kuiendea kambi ya Washami, kwa sababu matatizo mawili yamekutana pacha pacha. Haya nazungumza mawili mawili, bahari mbili zilipokutana ndani ya hawa watu. Biblia ninayosoma inasema wakaenda kwenye kambi ya Washami.
Wakaenda wakachukua chakula, wakachukua na fedha, wakachukua na mavazi, wakawa watu wa kwanza ambao tufani ya njaa na tufani ya ukoma, wenye ukoma hawakuwahi kukaribishwa ikulu, walikuwa wametengwa nje ya Jerusalem na walikuwa wamewekwa nje ya ukuta, lakini bahari mbili zilipokutana kwao ziliondolewa. Na mimi nataka nikwambie, bahari mbili au misukosuko hiyo iliyokutana kwenye moyo wako na ikaleta tufani, nataka nikwambie amani daima kwa njia zote. Amani daima kwa njia zote. Amani daima kwa njia zote. Na kama Mungu ataleta njia ambayo huwezi kuifikiri, njia ambayo huwezi kuidhania, Mungu atafanya njia. God will make a way. Mungu atafanya njia kwenye maisha ya kwako. Wewe usihangaike kujiuliza ni kwa njia gani, namna gani wenye ukoma waliheshimiwa, namna gani wenye ukoma walifanya maamuzi ya kuendea jeshi la Washami. Wapendwa, nawajua watu wa Dar es Salaam, mmekutana na bahari mbili siku za hapa karibu: mgao wa uhaba, mgao wa umeme na mgao wa maji, vilikutana hapa Dar es Salaam. Lakini mvua imenyesha. Bwana asifiwe. Ngoja nikwambie, inawezekana una watesi wa kazini wamekutana na wa nyumbani. Yaani nyumbani kuna wataabishaji, kazini kuna wataabishaji. Na balaa, kuna wengine wa nyumbani wameshawasiliana na wale wa kazini. Wana kolabo kama kwaya ya uinjilisti na praise team. Yaani washakutana wataabishaji wa nyumbani, kwa sababu wote ni wachawi tu. Na ndege wasiofanana hawaruki pamoja. Hebu punga mkono wako, nataka nione mtu anayeelewa kidogo hapa. Yaani unamtaabishaji wa nyumbani amehangaika kukutabisha kwenye familia. Sasa ameshaenda mpaka ofisini, kazini, ameungana nao, wana timu vibaya, wana kolabu vibaya. Ni wa kijijini kwenu, ni kabila lako, ni ndugu yako wa kuzaliwa, ni mtoto wa mjomba, ni wa shangazi, anafanya kolabu kukudestroy. Oh my God. Hizo ni bahari mbili zimekutana kwenye maisha ya kwako. Na ninavyoongea hapa, wapo watu wachache wanapitia hayo mapito. Don't worry. Nina neno moja tu, amani daima. Sio amani ya siku moja, amani daima kwa njia zote. Amani daima kwa njia zote. Oh my God, oh my God. Wako wapi watu wanaonielewa, wanaosema amani daima kwa njia zote? Alafu ungempigia Bwana makofi yanayoeleweka. Piga tena Yesu asikie. Hallelujah. Kwa ndani ya bahari mbili zinapokutana, Paulo mtume na wale watu 276 walitoka. Hey. Habari njema ni hii ya kwamba katika bahari mbili zinazokutana hautabakia pale kwa jina la Yesu. Hakuna mfupa utakaovunjika wala hakuna unywele utakaodondoka chini. Haijalishi ni kwa namna gani, lakini amani daima kwa njia zote. Hebu punga mkono wako pamoja na mimi, alafu mpigie Bwana vigelegele vya shangwe. Nisaidie tena kumpigia Yehova makofi mengi asikie. Amani daima, amani daima kwa njia zote. Hilo ndio tangazo. Amani daima kwa njia zote. Peace at all times and in every way. Every way. No matter what. Peace. Sasa punga mkono wako pamoja na mimi. Ndani ya bahari mbili walitokaje? That is the question. Nungwe walitokaje? Kwenye mkondo walitokaje? Kwenye msukosuko unaopitia utatokaje? Nina neno moja nalokuambia, ijapokuwa bahari mbili zimekutana, lakini wewe kutoka utatoka. Hakuna unywele utakaodondoka chini, wala hakuna mfupa utakaovunjika. Madeni yamekutana na magonjwa, madeni ya benki hii yamekutana, marejesho haya yamekutana na haya, Yale ya vikoba yamekutana na ya sakosi na anakuvuruga, na umekuja kwenye ibada hii una msukosuko wa kiuchumi, una msukosuko wa kifedha, una msukosuko kwenye familia, manake madeni yanaleta na vurugu, yanaleta na stress, unajisikia kuchanganyikiwa na kuambia kutoka, unatoka. Wako wapi watu wanaonielewa hapa? Haya, nisaidie kuambia watu wawili watatu, changamka. Mwambie tena changamka, hapa ulipo unatoka. Kwenye huo msukosuko wa kiuchumi unatoka, kwenye msukosuko wa kifedha unatoka, kwenye msukosuko wa familia unatoka, kwenye msukosuko wa kikazi unatoka. Ninaona watu wanatoka usiku huu wa leo. Wako wapi watu wanaotoka hapa, wanaosema kutoka ninatoka? Pigie Jehova vigelegele vya shangwe. Haleluya! Biblia inasema hivi, wakatupa shehena, wakajaribu kupunguza shehena, lakini wakagundua hata shehena haikuwa ni tatizo. Mwisho wale watu waliokuwa kule na captain wa meli, kumbuka meli imebeba watu 276, tangazo likatoka, naomba sana tafadhali, kila mtu anayejua kuogelea aogelee. Mahali ambako injini ya meli imezima na mahali ambako mabaharia pamoja na captain wa meli wanashindwa kuondoka, ni mahali ambako watu waliondoka wenyewe. Kwa hiyo ikatangazwa tangazo, wale ambao wana uzoefu wa kuogelea waogelee. Watu wakasimama pale. Najua katika makabila ya Kitanzania kuna Wandengereko wanajua kuogelea kule Rufiji, Wandengereko wanajua kuogelea. Kuna Wakara na Wakerewe wanajua kuogelea. Kuna Wapemba na Waunguja wanajua kuogelea. Kuna Wadigo wa Mombasa na Wadigo wa Tanga wanajua kuogelea. Kuna watu hapa Dar es Salaam angalau kidogo wanajua kuogelea. Kuna waliosomea kupiga mbizi, wapiga mbizi hapa Afrika maalum wa South Africa wanaojua kupiga mbizi. Kuna watu wanaojua kuogelea. Kuna jeshi la maji linaitwa Navy hapa Tanzania, liko kule Kigamboni, wako pale wanajua kuogelea. Wanajeshi wa pale Kigamboni sio wale wa kule sijui Monduli. Hawa ni jeshi la maji. They know something about water. Wanajua jambo fulani kuhusiana na maji, wana utaalamu. Kwa hiyo akaambia wale maofisa wa Navy wanaweza kujitupa majini, wale wazamiaji wanaweza kujitupa majini, wakaogelea waende mpaka ng'ambo. Waliokuwa wanajua kuogelea wakajitupa majini, wakaondoka, wakasafiri, wakapiga mbizi, wakapambana na mawimbi. Bahari mbili zilipokutana mpaka wakafika ng'ambo ya pili. Walipofika labda hawakufika hata theluthi moja ya watu wanaojua kuogelea. Walipofika nauliza, jamani, sema huko kuna bahari mbili zimekutana. Meli ilikuwa ina watu 276. Wengine wamebaki kwenye meli. Ni kitu gani kimetokea? Hatujui kama wataweza kufika. Unajua mimi nilisoma South Africa, Johannesburg, kupiga mbizi. Wewe, mimi nimetokea Navy, najua kuogelea. Wewe, mimi Mdengereko. Mwingine, mimi Mpemba, mimi Mngazija, najua kuogelea, nimeogelea. Mimi Mkerewe, najua kuogelea, nimezaliwa kwenye maji, nimekulia kwenye maji. Wale wengine hao ni akina Mjana, hao ni Wapare wa Ugweno, hao wengine wanatokea Kilolo, Iringa, wakina Sanga. Hawa, bora hata Wanyakyusa, hawa Wanyakyusa Warungwe, bora Wakela, angalau wako karibu na ziwa Nyasa, bora Wakela, Wanyakyusa, Warungwe, maziwa na ndizi, hawaelewi, wazito kuliko mawe, hawajui kujigusa. Kuna ngoma sasa nyingine za Kilimanjaro, kuna Minja, kuna Mushi, hawajui kuogelea, hawajui maji. Maji wanayonaga kwenye ya kunywa na kwenye beseni la kuogea, hawajui maji. Hawa ndio tuliowaacha huko, kwamba watakuja hatujui, kama watakufa hatujui. Lakini Paulo alisema ya kwamba mwende, hakuna mfupa utakaovunjika wala unywele utakaodondoka chini. Peace, peace, peace at all time and in every way. Peace. Na sasa nataka kuhubiri hapa. Wako wapi watu wachache wanaonielewa hapa? Kwa wale wachache wakafika hapo, wakapiga na push up, wakasema sisi kwa vile tunajua kuogelea. Walifika wa kwanza kidogo, wakaona he, wale ya viumbe wazito, Wanyakyusa Warungwe, sijui Wachaga wa Kilimanjaro, sijui hawa wengine wakina Sanga wa huko Iringa, Kilolo, ngoma zimeingia. Zimeingia design gani? Ziko juu ya mbao. Hey! Biblia inasema wengine wakaja na mbao, wengine wakaja na vitu vya merikebu, lakini wote wakafikiria salama. Wako wapi watu wachache hapa wanaonielewa? Haya. Mabibi na mabwana, inawezekana waliokutangulia wanajua kuogelea, waliokutangulia mwaka huu wanajua, lakini wewe mwaka 2023 nataka nione wambao, wambao. Wako wapi watu wanaonielewa hapa? Nisaidie kuwatikisa watu wawili watatu, waambie wambao, wambao. Wako wapi watu wanaonielewa hapa, wanaosema wambao, wasiotarajiwa, wasiodhaniwa, wasiojia? Oh my God, oh my God, oh my God. Wako wapi watu? Oh my God. Nataka nione watu wa mkesha wa usiku huu wa leo wanaosema tupo ambao, waliotangulia na magari waende, waliotangulia na majumba waende, waliotangulia na madigrii waende, tupo ambao. Wako wapi watu ambao hapa wanaosema mimi ni wambao? Waliokunyanyasa wanaelewa, waliokuacha wanajua kupiga mbizi, wengine hatujui. Lakini mwaka wa 2023, kwa mamlaka niliyopewa na kanisa na kwa mamlaka niliyopewa na Yesu Kristo mwenyewe na kwa neno la Mungu wa majeshi, ninakutangazia wambao wanawasili kwa jina la Yesu Kristo. Wako wapi watu wachache wanaonielewa hapa? Pigie Jehova vigelegele vya shangwe. Wako wapi wambao? Haya ya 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 ya. Wambao, wambao, wambao. Wako wapi watu ambao hapa? Piga kelele, sema wambao. Kwenye ukoo, ofisini, kazini, nyumbani, Kijitonyama, Dar es Salaam, kijijini kwenu, kwa shangazi yako. Wako wapi watu wanaosema wambao? Pigie Jehova vigelegele vya shangwe. Wako wapi watu ambao hapa wangempigia Jehova na vigelegele vya shangwe? Haya ya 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 ya. Amani daima kwa njia zote. Amani daima kwa njia zote. Wengine waliogelea sawa, wengine wanajua kupiga mbizi sawa, watusubirie wambao. Yeah! Kuna mijumba utaporomosha mwaka wa 2023. Watu watakuuliza imekuwa kuwaje, manake hatukukudhania. Utawaambia nimekuja kwa mbao. Wambao, wambao, wambao. Wako wapi watu wanaoelewa hapa? Wangepiga vigelegele vya shangwe. Hawa Wakerewe wanasema hey, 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 mmefika, mmekujaje, mlikrosije pale? Anasema sisi hatuelewi, tulikaa juu ya mbao, tumbao yenyewe hiyo hiyo hiyo. Na mimi nataka niwaambie kwa mbao ya msalaba wa Kristo ninyi kuvuka mtavuka. Wako wapi watu wachache wanaonielewa hapa? Na mimi nasema God will surprise your enemies. Mungu atawashangaza wataabishaji wako. Wakiwa wamefikiri umeachwa na bahari mbili zimekumeza, mbao itakuleta pwani kwa jina la Yesu Kristo. Haya, sijui ni my God, my God, my God, my God. Wako wapi watu waliovurugwa hapa? Kama kuna watu wa mwaka huu wangemshangilia Jehova kwa vigelegele vya shangwe, wangesimama kwa miguu yao. Watu ambao wanasema hatuna uwezo, hatuna akili, hawa wanataja farasi, hawa wanataja magari, bali sisi tutalitaja jina la Bwana wa mabwana. Wako wapi watu ambao hapa? Ni hawa wanaosimama, ni hawa wanaompigia Jehova vigelegele vya shangwe. Hayo makofi hatoshi, piga tena Yesu asikie.
My. Kwenye ulimwengu wa wahubiri haupo, lakini mwakani utakuwepo. Kwenye ulimwengu wa wafanyabiashara haupo, lakini mwakani utakuwepo. Kwenye ulimwengu wa watu wenye nyumba haupo, lakini mwakani utakuwepo. Kwenye ulimwengu wa watu wenye kazi haupo, lakini mwakani utakuwepo. Kwenye ulimwengu wa watu ambao wana mshahara mkubwa haupo, lakini mwakani utakuwepo. Ninayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Hawa wanataja magari, hawa wanataja farasi, bali sisi tutalitaja jina la Bwana wa mabwana. Ni kwa namna gani utaenda mimi sijui, lakini kwamba utaenda, mbao itakupeleka mpaka pwani. Hivi kuna watu wanaonielewa hapa? Wangemshangilia Jehova kwa vigelegele vya shangwe. Haleluya! Wambao tena. Oh my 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 my. I can see your destiny. Tena mjini, Kariakoo sokoni, biashara, upako, jina, uwezo, kwenye siasa, kanisani, dunia nzima. Pigia Jehova vigelegele vya shangwe. Wa mbao. Kwamba msiniulize nimefika fikaje mie. Nilikalia mbao, mbao ikakrosi kwenye bahari mbili zinapokutana, nikajikuta na mie niko pwani. Sina elimu kama nye, lakini nimefika. Sikusoma kama nye, lakini nimo. Sikuwa na mtaji kama nye, lakini nimefika. Ukiniuliza nimefikaje sijui, lakini nipo. Hivi kuna watu wanaonielewa sawa sawa hapa? Hivi nyie wenzangu, mahali meli imetikisika, mahali ambako tumetupa shehena yote ya ngano, ninyi mmepitaje? Na meli ipi? Injini gani? Kwa ujuzi gani? Hatujui, lakini pwani tupo. Amani ya Mungu ipitayo akili zote. Sijui kama kuna watu wanaonielewa hapa. Na mimi ninakuombea hiyo amani ya Mungu inapita akili. Wala watesi wako hawana majibu, wala wewe huna majibu, lakini kufika utafika. Wako wapi watu wa mwaka ulio mwaka wa Bwana wa 2023 hapa? Ninataka niwaone watu wachache waliovurugwa. Oh my God. Kama umevurugwa huna haja ya kuketi. Waliovurugwa wangesimama, halafu wangempigia Jehova vigelegele vya shangwe. Hayayayayayayayaya. Piga tena Yesu asikie. Piga vigelegele. Wamba wapo watu wana majina, wanaeleweka, wanajulikana na kila kitu wakifanya wanasema sisi tuna jina, sisi tuna uzoefu wa kuogelea. Ziwa Victoria iko kwetu, mimi Mkerewe, nimezaliwa Ukerewe Ukara, utaniambia kitu gani? Hivyo utaniambia nini? Mimi najua kuogelea tangu mama yangu, nikiwa tumbo la mama yangu ninaogelea. Utaniambia nini? Lakini nataka nikuambie, Mushi naye, Minja naye, Sanga naye, Mnyakyusa wa Rungwe naye. Ninataka kukutangazia hata kama ulikuwa ni wa mguu mmoja. Unajua kuna watu ambao hawana miguu miwili, yote inafanana. Nataka nikuambie hata kama ulikuwa ni wa mapalu, ukienda kama unarudi, ukirudi kama unaenda, watakushangaa, watakushangaa. Wako wapi watu wanaonielewa? Mwaka wa 2023, acha Mungu akakushangaze. Wakikuuliza waambie mimi ni wa Hehe. Wako wapi watu ambao hapa? Alafu piga vigelegele. Juzi nilikuwa sina nafasi, kwa najiandaa na ibada za mkesha huu, nikaona tangazo kwenye mitandao, tena magrupu ya Marekani. Mtu mmoja nikaangalia tangazo, mkesha Massachusetts, Boston, mhubiri Mwinjilisti Cosmas Msumeno.
Mimi nikajua atakuwa anahubiri online tu kwa sababu mara nyingi amehudumia watu wa huko Marekani online. Baadaye nikakutana na Msumeno ofisini kwenye ibada ya Morning Glory. Nikamuuliza Msumeno, nimeona tangazo kwenye mkesha wa tarehe 31 utakuwa online na watu wa Boston huko Massachusetts. Akaniambia online? Baba, nilikuwa nakusubiri ulivyokuwa umeondoka kwenda kwenye mapumziko nikueleze. Mwenzio mhubiri, nina tiketi hapa nilipo, ninaenda zangu Marekani. Nikamwambia Msumeno. Nikamwambia jamani, samahani. Nikamwambia mtakuwa mnapima pressure kwanza jamani, mwe mnaongea wakati mmepima mtu pressure mjue. Nikamwambia unaenda wapi? Marekani. Utajua njia? Sio ndio swali la kwanza. Njia utaijua? Maana unajua jamani, kuna wale wa miguu miwili kabisa, unaona huu mguu wa kushoto, huu wa kulia. Sasa wengine mguu yote kushoto. Unauliza, haya, unaenda Marekani Msumeno, wapi? Naenda moja kwa moja Boston. Nikamuuliza, ndege unaenda mpaka wapi ya kwanza? Kaniambia baba, naenda mpaka Amsterdam. Kaambia Msumeno, naongea na roboti, naongea na binadamu. Akanambia mie. Nikasema Mungu nakuomba, nikamwambia naomba kitu cha kwanza tupate simu za familia ya karibu kwa ajili ya kuripoti matatizo atakayojitokeza. Unajua kuna vitu vingine hapa dunia sio vya kuamini. Nikamwambia niandikie simu 5 za dharura. Maana utapotea mwanangu. Akaniambia hata naenda. Mimi nikaona kama utani. Baadaye akaniletea tiketi na barua ya mwaliko. Kweli kabisa Massachusetts na ndege imekatwa Boston. Nikasema haya, 1, 2 siku ya kuondoka. Nikasubiria aliyempeleka airport yule pale, Lucas, hebu punga mkono wako yule pale. Kaambia Luka, umehakikisha ameingia kabisa mle ndani. Ukamwona Akasema Mungu ana viumbe vingi. Nimeona kimoja wapo. Maana vitu vingine jamani sio vya kuzungumza. Nikasubiri. Akaondoka. Kidogo nikaona message baada ya masaa 9. Baba, tumeshuka Amsterdam, nimeshafika mahali pa kusubiria kwenye mlango wa kuondoka kwenda Boston. Sasa tukapata na mawimbi na hali ya hewa Marekani imechafuka. Nikamwambia mwenzio, kwanza kuna hali mbaya kama nini, wewe unaweza ukakaa hapo hata mwezi usione ndege. Muda mfupi baadaye nampigia simpati. Baadaye kidogo masaa machache tena kama masaa 7 baadaye ananiambia nimeshafika, nishapokelewa na wenyeji wangu hawa hapa, wasalimie. Nikamwambia kwa hiyo Msumeno tena wambao tena, haya piga vigelegele vya shangwe. Peace in every way. Leo ni mhubiri. Mimi nikimaliza nikisema amen, kule kwa kuna kwa usiku sijui mkesha, yeye ndiye anahubiri, eti mhubiri kutoka Tanzania anahubiri Marekani, Cosmas Msumeno. Nikamwambia kwanza jina lako lenyewe la Msumeno ni silaha. Wamekuingiza kwenye ndege silaha, Msumeno. Jina tu ni silaha, na silaha hairuhusiwi kwenye ndege. Kaingia ni mhubiri. Nikimaliza na mimi naenda kumwangalia live, anawahubiria wa Marekani, mkutano mkubwa. Akaniambia sio hivyo tu, nikimaliza nitakuwa na huduma ya on on one na nitakuwa pia huko Harvard University. Nikasema hey, Ndumi kakukundia chandu akundia chandu akundikopo kuoreke mlemapo loi ndumi Yesu nyihuro. Nimeagwa na wanangu wengine wakaniambia tunaenda wengine tutakuwa Kigoma, wengine tutakuwa Manzese, wengine tutakuwa Magomeni, wengine tutakuwa sijui huko Moshi Nkwesho, mwingine kaniambia nitakuwa Marekani. Nikasema hey.
Anayeaga sasa hana hiyo sura hata. Kwa nini? Wambao. Wapendwa mabibi na mabwana, ninataka niutangaze mwaka wa 2023 ni mwaka wa wale ambao hawakudhaniwa, hawakujijua, hawakufikiria, lakini Bwana atakufikisha mahali ambako akili zako hazina matunda, wala wale waliokuangalia hawana matunda. Wapo watu watakaofanya mambo makubwa, washindi wangesema amina, wangempigia Jehova na vigelegele vya shangwe. Haya. Na mimi ninatangaza waziwazi ya kwamba utafika salama kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Kwenye hiyo ndoto yako utafika salama, kwenye hiyo mipango yako utafika salama. Haijalishi tufani ya moyoni ambayo umeipata, lakini Bwana wa amani, oh, amani daima kwa njia zote. Sema amina. Halafu mpigie Jehova vigelegele vya shangwe. Piga tena makofi ya shangwe. Piga tena Yesu asikie. You're gonna fire the world again. You're gonna fire the world again. Mwambie jirani yako, I'm gonna fire the world again. I'm gonna fire the world again. Utauhuisha ulimwengu tena. Na mimi ninatangaza kwenye madhabahu hii, wapo watu wachache ambao kwenye ulimwengu wenu wa familia, kwenye ulimwengu wenu wa kazini, mahali ambako ulikuwa umeshachoka kabisa, Bwana atauhuisha ulimwengu tena kwa ajili ya maisha ya kwako. Na wewe ni miongoni mwa watu utakaenda kuuhuisha ulimwengu tena. Ndio namuuliza Msumeno, hivi Msumeno uko unafanya? Anasema I'm gonna fire the world again. I'm gonna fire the world again. Na mimi ninasimama hapa, nataka nikwambie utaushangaza ulimwengu. Watu ambao walikuwa hawakutegemei watakuona mahali ambako hawakutazamia kuonekana. Wako wapi watu wachache hapa wanaosema Bwana unibebe Jehova, unishike na mkono wako ulio hodari? You're gonna fire the world again. Wale ambao walikuwa wanakusudiwa kufa kwenye bahari mbili, waliokuwa wamekata tamaa, wale waliokwenda katika giza nene, nuru kuu imewazukia. Wako wapi watu wanaonielewa? Nuru kuu imewazukia. Na mimi ninakutangazia nuru kuu ikakuzukie kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Alafu piga vigelegele vya shangwe. Haleluya! Ninawatangazia kutoka kwenye hii madhabahu, kuna watu waliotangulia mbele yako, usiogope. Ikiwa wametangulia kununua gari, wamenunua gari ambayo wewe ukija kununua ya kwako, ya kwao itakuwa ni old fashion. Ikiwa wamejenga nyumba, wewe utakapojenga nyumba hii ya sasa hivi, ya kwao itakuwa imeshakuwa mtumba, sio nyumba. Oh my God, oh my God, oh my God. Ningewaona vijana wachache waliovurugwa wanasema wambao tumedharaulika. Wengine walisema hutakaa uweze kujenga, hautakaa uolewe, hautakaa uoe. Oh my God, harusi yako itavunja rekodi. Kutakuwa na shela mpya, kutakuwa na viatu vipya, kutakuwa na pochi mpya. Wako wapi watu wanaonielewa hapa? Kutakuwa na mapambo mapya. Halafu anasema imefika fikaje hapa? Waambie wamba, wamba. Woo! Tena vigelegele na shangwe. Piga makofi Yesu asikie. Hallelujah. You will never be the same again. Acha nikwambie, Mungu akitaka kukupeleka mahali, amani ya Mungu inapita akili yako, inapita na akili ya wale wanaokuangalia. Yaani akili yako, amani ya Mungu inapita akili zote, inapita ya kwako, inapita na ya wale waliosema haitakaiwezekani. Yaani amani ya Mungu inapita akili yako, inapita na akili ya shangazi yako. Sema amina. Yaani amani ya Mungu inapita akili yako, inapita na akili ya bosi wako. Sema amina. Amani ya Mungu inapita akili yako, inapita na akili ya mtesi wako. Sema amina. Amani ya Mungu inapita akili yako, inapita na akili ya dunia nzima. Sema amina. Halafu mpigie Jehova na vigelegele vya shangwe na makofi mengi. Haleluya.
Nani angeweza kujua ya kwamba hata kwenye familia yetu kungekuja kutokea mchungaji? Kama leo kwenye familia ile kumetokea mchungaji anayehubiri leo kwenye mkesha huu, dunia nzima, mataifa mengine na watoto wengine na walea hapa wanaalikwa mpaka Marekani. Ye wamba wamba wa wako wapi watu wanaonielewa hapa? Oh my God. Wako wapi vijana ambao hapa? Nataka nione vijana ambao wanasimama, wanamshangilia Jehova, wanasema tuliachwa, tulidharauliwa, tulionekana hatuna maana, hatuna uwezo, hatuna skili, lakini kuna mbao, kuna neema ya Kristo, kuna amani ya Kristo. All every way. Hawa wakaogelea, hawa wakaja kwa mbao. Peace at all time in every. Wako wapi wamenielewa watu wachache sasa hapa? Wako wapi watu wachache wamenielewa sasa? Wote wakafikiria nchi kavu. Na mimi ninasimama kwenye hii madhabahu, ninakutangazia kuvuka. Masaa machache tu, sasa hivi ni saa 5:13 saa za Afrika Mashariki. Tuna kama dakika 45 zilizosalia au 47. Nataka nikuambie na ninakutangazia hapa, hizo bahari mbili zinakuachia. Oh my God, sijui kama kuna watu wanaonielewa hapa. Huo msukosuko ambao unapita, tunatangaza expire date yake sasa kwa jina la Yesu. Tunatangaza ukomo. Wako wapi watu wanaosema ukomo? Mateso, tunatangaza ukomo wa mateso yako. Tunatangaza ukomo wa magonjwa. Tunatangaza ukomo wa ufukara. Hautavuka kwenda 2023 na misiba uliobeba. Wako wapi watu wanaosema amina hapa? Wangemshangilia Jehova, piga vigelegele vya shangwe. Ni siku ile ile kulikucha, wakaona bahari mbili, wakasikia tangazo la mauti, anayejua kuogelea aende. Wakaangalia, wakaona wenzao wale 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 Wapemba wote wale wale Wakerewe wote wameondoka. Na umeshaona Wakerewe wenzio. Si kila mtu ana mkerewe wake. Si uangalie hivi uone waliokuacha. Unaishia kusema tulikuwa kidato kimoja. Mwenzako anamiliki benzi kidato kimoja. Mwenzako anamiliki nyumba ya Mbezi Beach kidato kimoja. Mwingine anamiliki kidato kimoja. Mwingine mkurugenzi kidato kimoja. Si uangalie waliokuacha. Fanya hivi. Waone waliokuacha. Wakerewe wametangulia zao. Wapemba washafika huko. Wangazija washaenda. Tunakuja wale wa Kelo chalo cha wakana wasoro. Tunakuja ambao hatukudhania. Wako wapi watu wanaosema tunakuja? Wako wapi vijana wanaosema tunakuja? Kwenye ulimwengu wa huduma tunakuja. Kwenye ulimwengu wa sifa tunakuja. Kwenye ulimwengu wa uimbaji tunakuja. Kwenye ulimwengu wa fedha. Wako wapi wanaokuja hapa? Wangempigia Jehova vigelegele vya shangwe. Haleluya! Na mtawashangaza wale waliowatangulia. Hoiru wako mruminga mbia napata wechiliyu. Watashangaa. Ninawaambia kwa neno la Bwana, wale waliofikiri hamtavuka mtawashangaza Bwana. Wako wapi watu wanaosema tukutane ng'ambo? Wako wapi wanaosema tukutane ng'ambo? Kama mmetangulia tangulieni, kama mmeenda mfike salama, lakini na mie naja, sina mguu, sina uwezo, sina mapafu, mbao. Mpaka wanakuuliza, na wewe umemsindikiza mtu airport au umekuja? Naondoka. Nimemsindikiza, gari iliyonileta ile pale, tiketi iko hapa, ngoma inaondoka. Tuko kwenye tiketi, tuko kwenye ndege moja, ndio. Ilikuwa kwaje? Wewe ulitangulia mwenzangu, una mapafu, una madigrii ya kutosha. Mwenzio nimekujia na ubao. Nimekuja na ubao. Wako wapi watu wanaonielewa hapa? Neema ya Bwana iwapeleke mpaka kwenye destiny yako. Neema ya Mungu ikupeleke kwenye destiny yako. You will never be the same again. Sema amina. Halafu mpigie Jehova vigelegele vya shangwe. Hallelujah. Ninamaliza ibada hii.
Haleluya.
Biblia inasema hivi, na ndiposa yule akida akawaambia kama ilivyokusudiwa, akaamuru wale wawezao kuogelea wajitupe kwanza baharini, wafike nchi kavu, nao waliosaliwa hawa juu ya mbao na hawa juu ya vitu vingine vya merikebu, na hivyo watu wote wakapata kuifikilia nchi kavu salama, walioweza kuogelea kwanza na wale ambao wakafuata baadaye. Nataka nikuhakikishie kwa neno la Mungu, tunaheshimu taaluma, tunaheshimu wale wana uwezo. Kwa hiyo nataka niseme na kutangaza, si tu ya wenye taaluma peke yao, si tu wa wenye uwezo peke yao, si tu wa matajiri peke yao, na wasio na uwezo, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti.